Mmejumuika au mmekuja katika siku hii ya leo ili tuweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na niwakaribishe sana na kuahidi mambo kadhaa ambayo tutakuwa nayo katika ibada hii ya siku ya leo. Kubwa zaidi ni kwamba katika siku ambayo umefika wala hujapoteza muda, isipokuwa umeukomboa muda, na hivyo utatoka ukiwa umeonana na Yesu Kristo, na hivyo utatoka ukiwa umebarikiwa. Hebu nione wageni ambao si Waadventista wa Sabato na wametembelea. Mahali ulipo unaweza ukapunga mkono tu namna hii. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Niwatie moyo, karibuni na mjisikie mko nyumbani mwa Bwana. Na kabla hatujaendelea na kile ambacho natamani tujifunze katika siku hii ya leo, niwaalike tu tupate kuomba. Asante Baba mwema kwa ajili ya wasaa. Tunaomba uwe pamoja nasi, kakutane nasi, kaonekane kwetu, na zaidi sana katubariki katika siku hii ya leo. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kile kitabu cha Zaburi ya 122, katika kitabu cha Zaburi ile ya 122 kuna maneno hapo ambayo Mungu anatupatia katika lile fungu la kwanza. Zaburi ya 122 fungu lile la kwanza, neno la Bwana linasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa nani? Wangapi leo wamefurahi walipoalikwa kuja nyumbani kwa Bwana? Pia namna hii. Bwana awabariki sana. Daudi anaeleza hivi kwa ujasiri kwamba alipoitwa, alipokuwa na shauku anajisikia kwenda nyumbani kwa Bwana, alikuwa na furaha kubwa ambayo hajawahi kuiona. Anafurahi kwenda kumwabudu Bwana Mungu wa mbinguni anayestahili kuabudiwa. Wakati mwingine tunaweza tukaja kwa unyonge, tukaja kwa wasiwasi tunapokwenda nyumbani mwa Bwana. Na hiyo yote ni kwa sababu hatujakutana au hatujamjua huyo Bwana ambaye tunakwenda mbele zake. Laiti kama tungemjua kwamba huyu tunayemwabudu ni wazi kwamba anastahili kupewa heshima, ni wazi kwamba anastahili kupewa ibada, tungekuwa na furaha kubwa tunapokwenda nyumbani mwa Bwana. Tungekuwa na furaha kubwa. Jambo hili mtumishi wa Mungu Ayubu alielewa. Unaposoma katika kile kitabu cha Ayubu, unakutana na kisa cha Ayubu hapo kinaeleza kuhusiana na kile ambacho hasa Ayubu alikuwa. Ayubu huyu anaelezwa kama mmoja wa watu ambao walimcha Mungu, na Mungu anamshuhudia kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaenenda sawasawa na mapenzi yake. Lakini changamoto zilipita hapo kwa maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu yanakumbana na changamoto, anapotelewa na watoto wake, mali zake zinapotea, na achilia mali hivyo, anakabiliwa na ugonjwa ambao ni mkubwa, ugonjwa ambao hata yeye mwenyewe alikuwa anabaki kushangaa, anatekewa, akifikiri na kuwaza ni nini ambacho amekikosa mbele za Mungu, akawa hana majibu, na akawa na mambo mengi sana ya kujiuliza, nini ambacho kinaendelea. Unajua, kama ingekuwa kwetu sisi leo, yumkini tungeweza kuikana imani kwamba hivi, kwa nini muda wote ninamcha Mungu, muda wote ninatembea katika njia za Bwana, lakini Mungu anaruhusu yote haya. Ayubu aliendelea kuvumilia, lakini akiwa anauelekeza moyo wake kwa Mungu wa mbinguni. Mungu anaingilia kati kwa kumjibu. Hebu sikia majibu ya Mungu katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 38, neno la Bwana linasema katika mfululizo wote huo Bwana alikuwa amenyamaza kimya. Tunapopitia changamoto na mambo magumu, wakati mwingine hata tunakuwa tunawaza hivi, Mungu yuko wapi wakati mimi ninapitia kikombe hiki? Mungu anakuwa wapi? Mungu anaingilia kati kwa namna hii. Katika ile Ayubu 38 fungu lile la kwanza anasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Mungu anamuuliza Ayubu, anasemezana na Ayubu kwa kile ambacho hasa alikuwa anakipitia. Mungu amekaa kimya kwa muda mrefu na sasa anaamua kuingilia kati, anamuuliza Ayubu, nilikuwa wapi?
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Mungu anamuuliza Ayubu maswali haya. Napiga picha kwamba Ayubu alikuwa katika hali gani, kwa sababu ni maswali ambayo hayajibiki. Hivi sisi leo tunaweza kuwa na majibu hayo? Mungu anapokuuliza hivi, ulikuwa wapi wakati ninaiumba hii mbingu na nchi? Ulikuwa wapi wakati ninapanga mambo yote haya? Wakati ninaratibu mbingu ikae hapa, ulikuwa wapi? Ndio maswali ambayo Mungu anamuuliza Ayubu. Patana nami kuna kitu ambacho natamani tukipata hapa. Anaendelea. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Halo, hivi sisi tunaelewa misingi ya dunia hii imekazwa sehemu gani? Unafikiri alikuwa ni maswali rahisi ambayo Mungu alikuwa anamuuliza Ayubu? Hata na sisi leo pamoja na kujifunza yote bado akili hazijawahi kuelewa kwamba hivi dunia, wanasayansi wakitueleza kwamba eti ipo inaelea, mara inazunguka, sijui mara inajizungusha yenyewe kwenye mwili wake, mara inazunguka jua wakati huo huo, lakini sisi tunajiona tuko katika hali ile ile. Sasa haya maswali ndiyo ambayo Mungu anamuuliza Ayubu, anakabiliana naye. Nini ambacho anataka? Anataka ajue kwamba Mungu huyu yupo ambaye wakati mwingine pamoja na kwamba anamwabudu na anaamini kwamba yupo, anataka ajidhihirishe kwake kwamba yeye yupo ambaye ni mwanzo na mwisho, ambaye hachunguziki, ambaye uwezo wa vitu vyote ambavyo tunaviona kwa macho yetu kwake ni vitu rahisi sana. Sasa maswali haya Mungu anaendelea kumuuliza Ayubu na Ayubu hana jibu. Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Ayubu hana majibu. Au ni nani aliyeiweka jiwe lake la pembeni? Ayubu hana majibu. Sikia, Ayubu anakuja kupata majibu katika kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 katika lile fungu la kwanza. Ayubu sasa na yeye anapata kusema Mungu amezungumza naye kwa maswali ambayo ni magumu, ambayo hata sisi leo kwetu ni magumu hasa kwa sababu hayajibiki. Ayubu yeye ana mwitikio gani? Anasema katika ile Ayubu 42 fungu lile la kwanza. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena. Nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Halo, mwitikio wa Ayubu katika yale yote ambayo Mungu alimuuliza, mwitikio wake ni kuthibitisha kwamba ni kweli nilikuwa na kuabudu tu. Wakati mwingine ninakuwa na mashaka hata katika changamoto zote, ninakuwa nawaza hivi huyu Mungu yuko wapi? Lakini sasa sisikii tu kwamba wewe Mungu upo, ila nimeona, ila nimekuona kwa macho yangu na kwa moyo wangu ninakiri kwamba wewe ni mwenye uweza, na hivyo nina kila sababu ya kujinyenyekeza kwako na kukuabudu kwa kile ambacho wewe unataka mimi nikifanye. Halo, tukimjua Mungu tunaye mwabudu, tukimjifunza akaingia akilini mwetu, hatutakuwa na mashaka ya kumtolea ibada yeye. Hatutakuwa na mashaka ya kuja kwake kwa ujasiri kuja kumwabudu yeye. Tukimjua tunayemwabudu, hata tunapokuja kwa ibada hatutaanza kufichaficha Biblia mifukoni kwamba tunaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Halo, unajua wakati mwingine tunaficha Biblia tunapoenda kanisani kwa sababu tuna mashaka, hivi watu watanionaje kwamba ninaenda kumwabudu Mungu wa mbinguni? Tuna mashaka, ila tukimjua kwamba ni yeye tunayemwabudu na ni yeye anayestahili ibada, tutakuwa na ujasiri wa kwenda mbele zake kwa ujasiri, tukiwa na tumaini kwamba tutakutana na yeye na yeye atabadilisha maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Tunapokuja kwa ibada yake, tutambue kwamba tunakuja mbele zake yeye ambaye anastahili ibada. Tunakuja mbele zake yeye ambaye ndiye kiini cha maisha yetu yote ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Asubuhi hii natamani tutafakari somo moja ambalo lina kichwa kinachosema mambo yasiyopitwa na wakati.
Mambo yasiyopitwa na wakati ndilo somo ambalo tutatafakari asubuhi hii ya pekee katika muda angalau nafikiri hautazidi saa moja, itakuwa ni dakika au ikizidi basi ni saa moja na dakika hapo. Mambo yasiyopitwa na wakati. Mambo yasiyopitwa na nini? Kuna mambo katika maisha haya tunayoishi, wakati mwingine yanapita, yanapotea, yanasahaulika, lakini kuna mambo ambayo hayapitwi na wakati. Hata kama tutayasahau, hata kama tutajisahaulisha, ni sisi wenyewe tumeamua hivyo, lakini yenyewe kwa yenyewe hayapitwi na wakati wala hayakosi maana katika maisha yetu. Na hayo ndiyo ambayo tutayatafakari asubuhi hii ya pekee. Jambo la kwanza, mambo yasiyopitwa na wakati. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Halo, neno la Mungu. Neno la Mungu halipitwi na wakati, halikuwahi kupitwa na wakati, halipitwi na wakati na halitapitwa na wakati. Muda wote lenyewe lina maana katika maisha yetu, halipitwi na wakati. Ambatana nami katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ile ya 40 na ile fungu la 8. Isaya 40 fungu lile la 8, neno la Bwana linasema, kama umefika sema amina.
Amen.
Barikiwe sana. Japo ninasikia mwitikio mkubwa wa amina, lakini karatasi bado zinaingia. Isaya 40 fungu lile la 8. Isaya 40 fungu lile la 8, neno la Bwana linasema, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama namna gani? Bali neno la Mungu litasimama milele. Majani haya tunayoyaona na uzuri wake, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia, haya yote yanapita. Vitu vyote ambavyo tunaviona katika maisha vinapita, na wakati mwingine vinasahaulika, lakini neno la Mungu linashuhudiwa kwamba lenyewe litaendelea kudumu milele na milele. Kwa nini lidumu milele na milele? Ni kwa sababu ni neno la nani? Kama namna ambavyo tunaamini kwamba Mungu yupo, ndivyo ambavyo hata neno lake lipo, na kama ambavyo tunaamini kwamba yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ndivyo ambavyo neno lake nalo litaendelea kusimama vivyo hivyo kama yeye mwenyewe alivyo. Neno lake halipiti, neno lake linadumu, linasimama milele. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu. Kama yeye anaishi milele, na ndivyo ambavyo neno lake litaendelea kudumu na kusimama milele zote. Neno hili linathibitishwaje? Kwa nini liwe la kudumu milele na milele? Kwa nini neno hili liwe la kudumu milele na milele? Katika kile kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura ile ya kwanza, Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza, na tanzia ile fungu la 19. Waraka wa kwanza wa Petro, au waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia ile fungu la 19. Waraka wa pili wa kitabu cha Petro sura ile ya kwanza. Kwenye Biblia kubwa ni ukurasa wa 1194. 1194 walio na Biblia kama ya kwangu hii. Na neno la Bwana linasema, basi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na nani? Neno hili kinachothibitisha au miongoni mwa vitu vinavyothibitisha kwamba neno hili litadumu milele, kwa sababu halikuletwa au halikukusudiwa kuwepo katika ulimwengu huu kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yale yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa nani? Kwa hiyo kimsingi ni neno la Mungu halisi, ni neno la Mungu ambalo yeye mwenyewe ndiye alikuwa mratibu, yeye mwenyewe ndiye ambaye aliliasisi. Wanadamu walishiriki tu katika kueleza ama kuandika kile ambacho Mungu aliwataka wakifanya. Sasa kama waandishi, wanadamu wanasimama kama mawakili, ila Mungu mwenyewe ndiye anabaki kuwa mwenye ujumbe. Yeye ndiye anabaki kuwa mwenye ujumbe, na hivyo ndio maana neno lake halipitwi na wakati. Neno lake hili limehakikishwa Limethibitishwa, ndio maana halipitwi na wakati. Mambo yote yatapitwa na wakati, lakini neno hili halipitwi na wakati. Sikia, Biblia hii imeandikwa na takriban waandishi 40 na imetumia muda wa miaka takriban 1600 katika uandishi, na imeandikwa na watu wa aina tofauti tofauti. Wafalme wamehusika katika kuandika Biblia hii, wasomi wenye elimu za juu wamehusika kuandika Biblia hii, na wenye elimu za kawaida wamehusika kuandika Biblia hii, na watu ambao ni wa kawaida ambao wakati mwingine hawatazamiwi nao wamehusika kuandika Biblia hii. Lakini jambo la pekee na jambo la ajabu ni kwamba katika utofauti wao huu, Biblia inasimama kana kwamba imeandikwa na mtu mmoja. Halo, kana kwamba imeandikwa na mtu mmoja. Hakuna duniani kitabu cha aina hii ambacho kinaweza kuandikwa na waandishi wote hao, alafu wenye utofauti wote huu, alafu wote jambo lao likawa kana kwamba ni jambo moja ambalo linapatana. Ukijifunza Biblia hii tangu mwanzo mpaka Ufunuo, unaona ni kana kwamba ni mtu mmoja aliyekaa na kuanza kuandika nini? Biblia. Haipishani kwa namna yoyote, ila ni sisi tu mawazo yetu na akili zetu finyu ndizo ambazo wakati mwingine zinaona kuna utofauti katika neno la Mungu. Biblia hii haipitwi na wakati, haipitwi na wakati. Kwa nini neno la Mungu halipitwi na wakati? Halipitwi na wakati kwa sababu ndilo linatuongoza, ndilo ambalo linatufanya tujue jinsi ambavyo tunapaswa kutenda katika ulimwengu huu. Kama tungeachwa tu kutenda namna ambavyo tunataka, huenda leo kungekuwa na vituko ambavyo hatujawahi kuvishuhudia. Sasa neno hili linatuongoza itupasavyo kutenda, namna tunavyopaswa kuenenda katika ulimwengu huu, linatuongoza. Kama ni kufanya ibada, linatuongoza namna gani tumfanyie Mungu ibada. Halo. Kama ni masuala ya kula, linatuongoza namna gani tutende katika ulaji. Kama ni unywaji, linatuelekeza nini ambacho tunatakiwa kunywa na kipi ambacho hatutakiwi kunywa. Ndio maana neno hili linaendelea kudumu, na litaendelea kudumu milele hata namna gani? Hata milele. Lakini Wakorintho ile wa kwanza 10:31 anaeleza. Wakorintho ile wa kwanza 10 anaeleza, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wakorintho wa kwanza 10:31. Mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Yote tunatakiwa kuyafanya kwa utukufu wa Mungu. Kama tutaisikiliza Biblia, ndiyo itatuelekeza kile ambacho tunatakiwa kukifanya, jinsi ambavyo tunatakiwa kuenenda, na kama tutatii kwa namna hiyo, maana yake tutakuwa tumeenenda na kutenda kwa utukufu wa Mungu. Neno la Mungu litasimama na litadumu milele. Ndilo ambalo linatuongoza, linatuelekeza nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Lakini ukisoma katika ile Timotheo wa pili sura ile ya 3, Timotheo wa pili sura ile ya 3 fungu lile la 15, alafu tutaanzia fungu la 16. Neno la Bwana linasema, Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kila andiko la Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Kila andiko la Mungu. Kwa hiyo Biblia yote hii, kwa sababu ni kitabu cha Mungu, kwa sababu limeandikwa kwa pumzi ya Mungu, kila neno lililo katika Biblia lafaa kwa mafundisho. Halo, lafaa kwa mafundisho. Na kufaa kwake kwa mafundisho ni kwa sababu ndilo ambalo linatuonya, ndilo ambalo linatuelekeza, ndilo ambalo linatuongoza nini ambacho tunatakiwa kukifanya na nini ambacho hatutakiwi kufanya. Sasa changamoto ya wanadamu ni kwamba huwa tunaona Biblia inafaa kwa mafundisho kama tu litatuelekeza yale mambo ambayo sisi wenyewe hatuyapendi pia. Ila kama itatuelekeza katika mambo ambayo tunayapenda lakini yako kinyume na matakwa ya Mungu, tunaona neno la Mungu halina maana. Lakini neno linabaki kueleza kama ambavyo linaeleza kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Iwe linakuumiza, linakukwaza, bado litaendelea kufaa kwa nini? Kwa mafundisho. Si kwamba eti kwa sababu limenena yale ambayo wewe mwenyewe haupendi kuyaacha, basi uone kwamba haifai kwa mafundisho. Yaani neno la Mungu kwa lugha nyingine, hata kama linakuwa na ukakasi, Yaani wewe vumiliana nalo hivyo hivyo, kwa sababu ndilo ambalo linaleta tiba katika maisha yetu. Ukiwa mgonjwa, unajua wakati mwingine tukiwa na afya huwa tunaweza tukawa na mambo mengi ya kueleza. Tukiwa na afya tunaweza tukaeleza, bwana, msijipangie masuala ya maisha haya, sijui namna gani ule, huo ni utaratibu tu na mpango wa Mungu. Ila ukiwa kitandani umelazwa, ndipo unaweza ukaanza kukumbuka hivi, kumbe hata yale waliokuwa wanaeleza kumbe yana maana. Ukiwa kitandani umefanya nini? Sasa neno la Mungu liko hivi pia. Tunapokuwa katika maisha ya kawaida hatujaona adha yoyote, hatuwezi tukaona kama neno la Mungu lina maana, na hivyo tunaweza tukawa na mashindano nalo kwa kile ambacho linaeleza, lakini pale ambapo tutahitaji kwamba liwe na msaada, ndipo tunaweza tukawa tunalia na kuomba Mungu atusaidie namna ambavyo tunaweza kuipata neno hili. Neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na linafaa kutuonya. Hakuna kitabu chochote katika maisha ambacho kinaweza kikawa na msaada wa kutuonya, kutuongoza, kutuelekeza katika maisha haya tofauti na Biblia. Lo, tofauti na Biblia hakipo. Ni kweli unaweza kukutana na vitabu vya waandishi watakushauri mambo mengi, lakini kwa sababu ni maneno ambayo hayajavuviwa na neno na pumzi ya Mungu, halitaweza kufaa kwa mafundisho, na mwisho wa siku linaweza likakosa wapi ambapo linaweza likakupeleka. Sasa neno la Mungu kwa nini litadumu milele? Neno la Mungu kwa nini linadumu milele? Linatusaidia kusafisha njia zetu. Neno hili linatusaidia kusafisha njia zetu. Unaposoma katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 ukianzia lile fungu la 7, Zaburi ya 119 fungu lile la 7 au anzia fungu la 9. Zaburi ya 119 fungu lile la 9. Neno la Bwana linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Tunga au mwimbaji wa Zaburi anaeleza namna ambavyo kijana, namna ambavyo mwanadamu anaweza kuisafisha njia yake ni kwa kulifuata, ni kwa kutii neno la Mungu, ndipo ambapo kutamsaidia aweze kuisafisha njia yake, ndipo ambapo kutamfanya aonekane kwamba huyu ni miongoni mwa watu wanaoishi katika ulimwengu huu. Ikiwa tutaishi katika ulimwengu huu pasipo kuenenda na kutenda mambo ambayo Mungu anataka tuyatende, maana yake au tafsiri rahisi ni kwamba katika maisha yote tuliyoishi hayakuwa na maana yoyote, ila kama tutafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu tutakuwa na maana ya kuishi katika ulimwengu huu. Lakini unaposoma katika lile fungu la 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, nisije nikakutenda nini? Daudi anaeleza kinga pekee ambayo inaweza ikamfanya aweze kuepuka, aweze kuruka uovu ni baada tu ya kuliweka neno la Mungu katika akili yake, ni kuliweka neno la Mungu moyoni mwake. Neno la Mungu linapokaa katika akili zetu, hata tunapokutana na uovu ni rahisi kuruka. Tunaposhawishiwa kutenda maovu, hatuwezi tukashawishika kuingia katika maovu. Halo, hivi leo ukisikia mwanaume unachumbiwa na mwanaume mwenzako, hivi unaweza ukaliona hilo ni jambo la kawaida? Si unaweza ukakimbia mpaka visigino vikagusa kisogo, lakini ambacho kimekuongoza kufanya hivyo ni kitu gani? Ni nini? Si ni neno la Mungu ndilo ambalo linakufanya uchukie na uone kwamba hili ni jambo ambalo si la nini. Sasa tukiweka neno la Mungu katika akili zetu, ni wazi kwamba hata mtu anapotushawishi kwenda kuongeza mke wa pili, ni lazima ukimbie kama namna ambavyo umeshawishiwa kuchumbiwa kama ni mwanaume. Halo, uovu wa aina yoyote, kama tutaliweka neno la Mungu katika akili zetu, ni wazi kwamba litatuongoza kukimbia uovu kwa gharama yoyote ile. Ila leo tunaona uovu ni jambo la kawaida kwa sababu hatujaona neno la Mungu halijawaka katika mioyo yetu, halijakaa ndani yetu, hatujakutana na Mungu wetu tukamwamini katika maneno haya ambayo anatueleza, katika maneno haya ambayo anatuagiza tuweze kuyafanya. Ila kama tungemuelewa, tungeyaamini maneno haya, ni wazi kwamba kile ambacho yanaeleza, kila tunapokutana na jambo lolote linalopingana na neno la Mungu, tungekuwa tunakimbia kuliko kawaida. Halo, tungekuwa tunakimbia kuliko nini? Kuliko kawaida.
Na ogopa sana kucheza jirani na dhambi. Ogopa sana kucheza jirani na dhambi. Unajua, kwa akili zetu tunaweza tukaamini kwamba tunaweza tukakabiliana au tukawa jirani na mazingira ya uovu alafu tukaushinda uovu. Hatuwezi kushinda uovu kwa namna yoyote. Hawa akiwa anajaribiwa, yuko katika ule mti ambao Mungu amemzuia. Kwa mawazo yake na akili zake alijiona kwamba yeye ana busara, ana akili ya kuweza kupambanua mambo yote. Hata alipokuwa anahisi hatari, hakutaka kukimbia, aliamua kuendelea kukaa. Na mpaka zahama inamkuta, ndipo anakuja kutambua kwamba kumbe tayari alikwisha kuingia na alikwisha kumtenda Mungu dhambi. Lakini hata anapochukua matunda ya mti, anampelekea mume wake, anampelekea Adamu. Adamu anapoyaona yale matunda, anagundua wazi kwamba huyu mtu amekutana na yule kiumbe. Lakini Adamu hakuchukua hatua. Akajua atakabiliana na dhambi hiyo, atakabiliana na changamoto yote hiyo. Mwisho wa siku hakuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini hivi kama angekimbia Hawa, unafikiri kwamba angeshawishika kuingia katika uovu? Lakini aliendelea kukaa. Na kadiri alivyokuwa anakaa na kuanza kujibishana na Hawa, ndipo ambapo alijikuta ameingia katika mtego. Na unajua, unapoingia katika maisha ya dhambi, wakati mwingine hata maneno ya ushawishi yanaongezeka. Hawa anaelezwa kwamba katika wakati ambao alikuwa na maneno laini mazuri ambayo Adamu hakuwahi kuyasikia, ni katika wakati huu. Ni katika wakati huu. Sasa hata na sisi hatuna sababu ya kucheza na dhambi. Na kile ambacho kitatufanya tuiogope dhambi ni kwa sababu tutakuwa tumehifadhi neno la Mungu katika maisha yetu. Ndicho ambacho kitatufanya tugundue kwamba hii ni dhambi. Siwezi nikacheza katika viwanja hivi kwa sababu siwezi nikamshinda Mungu Ibilisi kwa namna hii, kwa namna rahisi. Na hivyo lazima tukimbie. Lazima tukimbie. Neno la Mungu linasafisha njia zetu, lakini ndilo ambalo linaleta nuru katikati ya giza. Utasoma kwa wakati wako ile Zaburi ya 119 fungu lile la 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu likikaa kwamba huu ni ubaya, huu ni wema, huu ni uovu, na hivyo inakuwa ni hiari yetu kuchagua kwamba ama nifanye ama nitii ama nisifanye ama nisitii. Neno la Mungu. Mungu atusaidie sana katika maisha yetu. Kama kuna jambo ambalo tunatakiwa kulizingatia ni kutenga muda kwa ajili ya kujifunza neno lake. Nikutie moyo, nikutie moyo, ligeukie neno la Mungu kwa sababu ndilo ambalo litakuongoza nini ambacho unatakiwa kufanya na nini ambacho hautakiwi kufanya. Na tusipofanya hivyo tutapoteza shabaha ya kuwa ama ya kuishi katika ulimwengu huu. Litilie maanani neno lake na ulijifunze kwa namna ambayo hujawahi kujifunza hapo kabla. Lakini jambo lingine, katika mambo ambayo hayapitwi na wakati, katika mambo ambayo hayapitwi na wakati, jambo la pili ni sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana au amri kumi au amri za Mungu. Sheria ya Bwana au amri za Mungu. Sheria hizi hazipitwi na wakati, hazipitwi na wakati. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ndiye mwasisi. Soma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Kwa nini amri za Mungu, amri za Bwana, sheria ya Bwana, kwa nini hazipitwi na wakati? Kwa nini hazipitwi na wakati? Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4, taambatana nami katika ile fungu la 9. Kumbukumbu la Torati 4:9, tasoma kama ilivyoandikwa. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii. Ukailinde roho yako kwa namna gani? Sio kwa mzamzaa. Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Halo, na watoto wa watoto wako. Fungu linaendelea. Siku ile uliyosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wao.
Mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu, mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto. Mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumwona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Maneno haya na maagizo haya Musa anawahubiri, anawaeleza wana wa Israeli, akiwakumbusha kwamba mambo ambayo wanatakiwa kuzingatia, mambo ambayo wanatakiwa kujihadhari, mambo ambayo wanatakiwa kujilinda roho zao kwa bidii na kuto kuyasahau ni yale mambo ambayo walielezwa na Mungu mwenyewe. Anawakumbusha kuhusiana na lile hubiri ambalo Mungu alilihubiri mwenyewe. Anawakumbusha kwamba pale alipokuwa anaitoa amri yake katika mlima wa Sinai, aliwaeleza na wao wakashuhudia, wakasikia kile ambacho Mungu alikieleza. Na hivyo Musa anaendelea kuwakumbusha kwamba wanatakiwa waendelee kulikumbuka jambo hili, wanatakiwa kulitilia maanani na wala halitakiwi kutoka mioyoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu ni neno ambalo au ni maagizo ambayo hayapitwi na wakati. Na anawaeleza maneno haya au maagizo haya watatakiwa kuwafundisha watoto wao na watoto wa watoto wao, wanatakiwa kuwafundisha. Maagizo haya hayakutakiwa yaishie pale, ila walitakiwa waendelee kujifunza pamoja na vizazi vingine ambavyo viliwafuatia. Halo, walitakiwa waendelee kujifunza. Na hivyo Musa anawaeleza na anawakumbusha kwamba agano lile aliwahubiri, yaani zile amri 10 alizozihubiri, na hakuishia kuzihubiri tu, aliziandika katika mbao mbili za nini? Za mawe. Maana yake nini? Kwamba ni neno ambalo halitakiwi kusahaulika, halitakiwi kupotea kirahisi. Tunatakiwa kulitilia maanani na kulizingatia. Musa anawaeleza wana wa Israeli namna ambavyo wanatakiwa kutilia maanani, namna ambavyo wanatakiwa kulichukulia kwa umakini, kuweka bidii na juhudi zao katika maagizo ambayo Mungu aliwaagiza. Hayatakiwi kuondoka katika akili zao. Halo, unajua kama mzazi ukiwa na mambo ambayo ni ya muhimu na ya msingi katika maisha ya watoto wako, utakuwa na kila sababu na jitihada madhubuti za kuwafundisha ili waweze kuyashika. Halo, muda wote utaendelea kuimba, hata kama watasahau kwa muda fulani, utaendelea kuimba kila kunapoitwa leo. Kwa nini? Ili yasiweze kutoka katika akili zao, yasiweze kutoka katika vichwa vyao. Sheria ya Bwana. Sasa Musa anawakumbusha sheria hiyo ni ipi? Soma katika kile kitabu cha Kutoka, hayo maagizo ambayo Musa anayaeleza kwamba hayatakiwi kutoka akilini mwao, wanatakiwa wawafundishe watoto wao na watoto wa watoto wao. Ni maagizo yapi hayo? Soma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu lile la kwanza mpaka la 17. Ndilo maagizo ambayo Mungu anawaagiza wana wa Israeli, au Musa anawakumbusha wana wa Israeli waweze kuyashika, waweze kuyatunza, waweze kuyatilia maanani, waweze kuyazingatia. Anawaeleza katika lile fungu la kwanza, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila nani? Mungu analieleza au anaeleza maagizo yake haya. Maagizo haya hayatakiwi kupitwa na wakati. Maagizo haya hayatakiwi kutoka akilini mwetu, hayatakiwi kutoka akilini mwa wana wa Israeli. Yanatakiwa yaendelee kudumu milele hata milele, yaendelee kusimama, yaendelee kuwa nguzo katika maisha yao, hayatakiwi kusahaulika. Halo, usiwe na miungu mingine ila nani? Mungu anajieleza kwamba yeye ndiye Bwana Mungu wako. Haishii hapo tu, anawakumbusha wana wa Israeli wakumbuke, angalau waendelee kufahamu kwamba ndiye ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri kwa uwezo mkubwa. Wanatakiwa wakumbuke jambo hili, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake ni nini? Hutakiwi kuwa na kutoa kipaumbele, heshima ya juu kwa mtu au kwa kitu kingine cha aina yoyote isipokuwa kwa Mungu wa wapi? Ndilo jambo ambalo analieleza. Yaani katika maisha yako yote hutakiwi kufanya jambo hili. Tunaweza tukasema mimi kwa kweli sijawahi kuwa na kumheshimu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Lakini unapokuja katika uhalisia na hali ya kawaida ya maisha ambayo tunayatenda, Ni wazi kwamba wakati mwingine tumeheshimu huenda ni mali zetu kuliko Mungu wa watu. Swali la kujiuliza ni hili: Mungu kwako au katika maisha yako anatumia muda gani? Au unatumia muda kiasi gani katika maisha yako na Mungu wako? Halo. Siku zina masaa 24. Hivi unatumia muda gani katika masaa 24 kutafakari kuhusu Mungu wako? Ndipo sasa unaweza ukaanza kujiuliza, hivi huwa ninakuwa na muda kweli na Mungu wangu, au wakati mwingine ninafanya tu ambayo wakati mwingine hayapendezi mbele za Mungu. Kutokuwa na miungu mingine maana yake ni kutokupa au kutokutoa muda mwingi kwa mambo mengine na kumsahau Mungu wetu, au Mungu kupewa nafasi nyingine zaidi ya kile ambacho hasa katika muda wetu mwingi tunatakiwa tutoe kwa Mungu wetu. Lakini jambo la pili au amri ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Halo, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mungu anazuia kutokufanya aina ya mfano wowote wa kitu ama kilichoko mbinguni ama kilichoko chini duniani ama kilichoko majini chini ya nini? Ya dunia. Yote hivi anatueleza tusivisujudie wala kuvitumikia. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Lakini anaeleza pamoja na kufanya yote haya, yeye anawarehemu maelfu elfu wanaompenda na kuzishika amri zake. Halo, Mungu anatueleza Mungu wetu ni mwenye rehema na upendo. Mungu wetu anatujali kuliko namna tunavyofikiria. Halo, na kutupatia maagizo haya ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Kama asingekuwa na upendo kwetu, asingekuwa na haja ya kutuongoza, asingekuwa na haja ya kutuelekeza nini ambacho tunatakiwa kufanya. Ndiyo maana mambo haya na maagizo haya hayapitwi na wakati, hayapitwi na wakati. Anatuzuia, anazuia kufanya aina au mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, kuvifananisha kwa namna yoyote na kuona kwamba huyu ndiye mfano wa Mungu ambaye atanifanya mimi niwe natoa ibada kwa Mungu wangu kupitia mfano huu. Mungu amezuia. Halo, amezuia. Lakini jambo la tatu au amri ya tatu inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Usilitaje jina la Mungu. Ni jina lenye heshima, ni jina lenye utukufu, litatajwa tu mahali pa ibada na si vinginevyo. Ndicho kitu ambacho Mungu anawaagiza, anawaeleza wana wa Israeli hawa waweze kutambua, waweze kukumbuka kile ambacho hasa anataka wakitende, waenende kwacho katika ulimwengu huu. Hawatakiwi kulitaja jina la Mungu ovyo kwa namna ambayo ni ya mzaha wa aina yoyote ile, hawatakiwi. Ndivyo ambavyo hata na sisi hatutakiwi kufanya hivyo. Lakini amri ya nne, unapoanza ile fungu la 8 mpaka la 11, anasema ikumbuke siku ya Sabato kuitakasa. Anaeleza kuhusu kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Kukumbuka, lazima utambue kwamba hii kulikuwepo na hiyo amri, na hivyo wanapoenda kuisahau wanakumbushwa tu kwamba nini ambacho wanatakiwa kukumbuka, waikumbuke siku ya Sabato. Lakini amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Anawakumbusha, anawaeleza kwamba nini wanachotakiwa kufanya, wawaheshimu wazazi, wawaheshimu baba na mama, wawaheshimu walezi wao, kwa sababu ni amri yenye ahadi, na kwa kufanya hivyo watakuwa wanayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Heshima kwa wazazi. Lakini amri ya sita inasema usiue, katika lile fungu la 13. Katika fungu la 14 ndipo ilipo amri ya saba inasema usizini. Fungu la 15 ipo amri ya 8 inasema usiibe. Haya yote anayazuia: usiue, usizini, usiibe. Lakini amri ya 9 katika lile fungu la 16 anasema usimshuhudie jirani yako nini? Anaeleza. Amri ya 10 inasema usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, Wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani. Mungu ameeleza. Sasa amri hizi wakati mwingine tunaziona kama mzigo. Tunaziona kama mzigo kwa sababu hatujakubali kuagizwa, hatujakubali kuelekezwa, hatujakubali kuishi, hatujakubali kutenda kulingana na kile ambacho Mungu anataka tukitende. Ndio maana wakati mwingine tunaona kama ni mzigo, tunaona kama ni usumbufu, lakini ni wazi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana upendo wa dhati na mwanaye ambaye hawezi akamwekea masharti. Halo, hakuna mtu yeyote ambaye anampenda kwa dhati mwanaye ambaye atamwacha mwanaye aishi kwa namna ambavyo anapenda yeye mwenyewe. Na ukiona mzazi wa namna hiyo, ukiona unamlea mtoto kwamba yeye mwache ajiamlie kile anachofanya, kile anachotaka kufanya mwache, huyu mtoto atakapokuja kupotea, atakaye kulaumu ni wewe mzazi. Halo, atakulaumu wewe mzazi kwamba kwa nini hukuzingatia? Ni afadhali ungenichapa fimbo nikatenda kile ambacho ninatakiwa kufanya kuliko ambavyo uliniacha nikaishi kama namna ambavyo ninataka mimi mwenyewe. Halo, hebu fikiria mzazi, una binti yako wa kike pale, eti unamwambia usio unajifunza kupika, yaani wewe ni masomo na masomo peke yake. Huyu mtu atakapoolewa masomo ndio yatakuja kuwa yanampikia nyumbani. Si unaona bomu ambalo litalipuka? Huyu mtoto hatakuwa na hamu ya kukuona hata wewe ukija nyumbani kwake, kwa sababu ni aibu ambayo umemfanyia. Ulimwacha atende namna anavyotaka, usimpe maagizo, usimpe maelekezo. Eti mtu anatakiwa aishi kwa uhuru. Sikia, uhuru haina maana ya kwamba na kila kitu anatakiwa atende kwa kujiamulia. Sasa amri hizi Mungu anazitoa ni za upendo katika maisha yetu, ni kwa sababu anatutakia mema. Halo, ni kwa sababu anatupenda, ndio maana anatupatia maagizo haya, maagizo ambayo yatatuongoza tuishi katika mfumo ambao ni wa kibinadamu, mfumo ambao ni mwema, mfumo ambao ni wenye maana katika maisha haya. Sisi si kama ng'ombe, punda, mbuzi na wengineo, kwamba tuishi kama namna tunavyotaka, ila tunaishi kulingana na maagizo ambayo Mungu anatuagiza. Na kwa vile tu kazi ya mikono yake, tumeumbwa na yeye, tuna kila sababu ya kumsikiliza katika yale ambayo anatuagiza kuweza kufanya. Halo, tuna kila sababu ya kumsikiliza. Na tukiishi kulingana na maagizo ya Mungu, kulingana na yale maelekezo ambayo Mungu anatupatia, kulingana na amri ambazo Mungu anatupatia, tutakuwa na furaha na amani nyingi katika maisha yetu kuliko namna ambavyo tumewahi kuwa. Soma katika kile kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Hebu soma katika lile fungu la 165. Zaburi ya 119 fungu lile la 165. Neno la Bwana linasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Halo, watakuwa na amani nyingi wanaoipenda sheria ya nani? Wala hawatakuwa na la kuwafanya nini? La kuwakwaza. Unapoipenda sheria ya Mungu utakuwa na amani tele, kwa sababu utaishi kulingana na yale maagizo ambayo Mungu anakuagiza kufanya. Utatenda kulingana na namna ambavyo Mungu anakutaka uweze kufanya, na hivyo utakuwa na furaha na amani nyingi katika maisha yako kuliko namna ambavyo umewahi kuwa. Mungu ametupa maagizo na maelekezo haya ili atuongoze kufurahia kuishi kwa amani katika maisha haya. Ni wazi kwamba mtu yeyote yule ambaye anaishi kulingana na maagizo au sheria kama namna ambavyo zimewekwa katika maisha, ni wazi kwamba akizitenda kama zinavyotakiwa atakuwa na furaha na amani nyingi katika maisha yake. Halo, yaani jichukulie tuko katika mazingira ya shule. Uko katika mazingira ya shule. Ukitaka shule isiwe chungu kwako, ishi kulingana na maagizo na taratibu za shule, kile kinachotaka. Halo, mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia, unajua hata ukitaka kufaulu kama ni mwanafunzi, hakikisha hauchelewi namba. Halo, hakikisha hauchelewi nini? Wanafunzi mnaweza mkawa mnafahamu vizuri. Unajua jambo la kwanza ambalo linaweza likakufanya ukaiona shule ngumu ni vile ambapo unaenda shuleni kwa kuchelewa.
Hivi ukichelewa namba unafikiri darasani huwa kuna amani? Yaani ukimwona hata mwalimu wa zamu anapita pita zake, yaani hana habari, ila utawaza tu ni kwa sababu anakuja kufuatilia kwa chelewa. Ukimwona mtu anapita unakuwa huna amani. Mwalimu akikuita akikuandika jina, hapo ndio amani inaisha. Kwa sababu unawaza siku ile jina atakuwa analiweka mezani kwake, akianguka. Amani haitakuwepo. Lakini habari gani kama ni shuleni, umefika kwa wakati, kama ni saa 1 kamili umefika kwa wakati. Kama ni kile ambacho unatakiwa kufanya umekifanya. Hivi utakuwa na pressure yoyote unapokuwa pale shuleni? Lakini kama haujayatenda hayo utakuwa na amani. Hata na sisi kanisani, unajua ukichelewa kanisani unaanza kuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Kama ni madarasa ya lesoni unawaza sasa sijui sehemu ya Jumapili wameshailipia, ya Jumatatu sijui wameshaeleza, kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutokuzingatia kile ambacho kimeelezwa. Sasa maagizo haya Mungu anatupatia ili tuweze kuyaishi, tuweze kutenda kulingana na namna yeye anavyotuagiza tuweze kutenda. Amri hizi tunaziona ngumu kwa sababu hatujamjua yule ambaye tunamtumaini, hatujamjua yule ambaye tunamwabudu. Ila tungemjua tunayemwabudu, tungekuwa na shauku ya kufurahia kwamba amri za Mungu ni rafiki, amri za Mungu zina maana katika maisha yetu. Amri hizi za Mungu ni amri ambazo ziko juu ya sheria zote. Halo, yaani sheria zote za wanadamu zinaning'inia chini ya amri 10 za nani? Yaani ni kama ambavyo katiba ya nchi ilivyo juu, alafu sheria zingine zinaning'inia chini ya katiba ya nini? Maana yake ni nini? Hata kama sheria zitatungwa, hazitakiwi kuvuka mipaka ya katiba. Ndivyo ambavyo sheria ya Mungu iko, kwamba sheria zingine zote hazitakiwi zivuke mipaka katika zile amri 10 za nani? Na kama tutazitii, tutatenda, ni wazi kwamba tutakuwa na furaha na amani nyingi katika maisha yetu. Ni wazi kwamba hatutakuwa na jambo la kutukwaza. Unapokuwa umeitunza na kuishika sheria yote, hautakuwa na jambo lolote la kukufanya uwe na mashaka. Unapozijifunza amri 10 hizi, utagundua kwamba katika serikali nyingi zimesisitiza na kuweka mkazo sana katika ile amri ya 5 au amri ya 6, sana ni kuanzia ya 5 mpaka ya 10 ndizo zimeweka mkazo, ila amri hizi 4 za kwanza zenyewe wala hazijatilia mkazo. Ndiyo maana amri hizi 4 hazina maana katika maisha na katika ulimwengu tunaoishi. Ndiyo maana hata leo ukimkuta mtu anaabudu jiwe, hivi sheria inaweza ikamshtaki kwamba kwa nini unaabudu jiwe? Unapolitaja jina la Bwana Mungu hovyo, hivi sheria inaweza ikakushtaki kwamba kwa nini unalitaja jina la Bwana Mungu hovyo? Ukijifanyia sanamu yako wewe mwenyewe unavyoweza, sheria inaweza ikakushtaki. Lakini habari gani kuhusiana na zile amri 6 zingine? Unapoua, serikali inaweza ikakuacha. Unapozini, unaweza kuwa salama. Unapoamua tu kuiba kitu cha mwenzako, unaweza kuwa salama. Sasa sheria hizi serikali imepuuza au haikutilia maanani amri 4 hizi kuziweka au kuzitilia mkazo, na hivyo wanadamu au jamii ya wanadamu iendelee kuziishi na kuzitenda. Ndiyo maana hata sisi tunazipuuza. Lakini kwa Mungu, kila jambo ambalo Mungu amelitoa lina maana mbele zake na linatakiwa kutiiwa na kuzingatiwa kama namna ambavyo yeye ameelekeza na ameagiza tuweze kufanya. Ukitii unakuwa baraka kwa familia, lakini unakuwa baraka kwa jamii, na unakuwa baraka pia hata mbinguni. Mbingu zitajivunia kwamba tuna mtoto ambaye anaishi kulingana na maagizo ya nani? Akina Ayubu, kama namna ambavyo tumejifunza, mbingu zinajivunia kwa sababu kwamba kuna mwelekeo ambaye anaenenda kulingana na maagizo ya nani? Ukiwa mtiifu, mbingu itafurahia na itajua tuna mtoto ambaye anaenenda na kutenda sawasawa na maagizo ya nani? Jamii itakuona baraka na itakuona msaada katika jamii inayokuzunguka. Usipokuwa mtii katika maagizo, unajua hata mwenyekiti wakati mwingine ukiomba kibali, wakati mwingine anakunyima. Sio watu wote huwa wanapewa barua za dhamana. Halo, yaani mwingine hata mwenyekiti anakuwa na mashaka mpaka ajiridhishe hasa kwamba huyu mtu hata mwenendo wake haufai. Sasa huyu baraka katika jamii, na Mungu wetu ametutaka tuwe baraka katika maisha haya, tuwe baraka kwa familia. Sikia, usipoyatii maagizo ya Mungu, hata kwa familia yako hautakuwa baraka.
Hata watoto wakati mwingine watakuwa wanatamani, hivi mzee anaondoka saa ngapi? Kwa sababu akiwepo yeye ni suba, akiwepo yeye ni vita kila muda. Watoto hawajaona uelekevu wa baba katika maisha, uelekevu wa mama katika maisha ya familia. Yaani wakati mwingine, unajua mzazi usipotenda mema, hata watoto wanaweza wakaombea uugue. Yaani angalau akiugua, angalau tunakuwa na ahueni. Halo, wanatamani iwe hivyo. Lakini kama tutaishi na kutenda kulingana na Mungu anavyotaka tuenende na kutenda, tutakuwa baraka katika maisha yetu, tutakuwa baraka katika jamii, lakini tutakuwa baraka kwa wakazi wa mbinguni. Wakazi wa mbinguni watajivunia watoto ambao wameishi kulingana na maagizo ya Mungu, watoto ambao wanatenda kulingana na maagizo ya Mungu. Lakini jambo lingine, jambo la tatu katika mambo yasiyopitwa na wakati, jambo la tatu linahusu taratibu za ndoa ama mahusiano baina ya mvulana na msichana. Taratibu za ndoa ama mahusiano baina ya mvulana na nani? Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu lile la 24, neno la Bwana linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili ngapi? Neno la Bwana limesema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mwanamume mwenzake. Ila limesema ataambatana na nani? Na halijaeleza kwamba mwanamke ataambatana na mwanamke nani? Ndivyo neno la Mungu linavyoeleza. Sasa leo kwa sababu hatujataka kutii maagizo ya Mungu, tumekuwa na wanaume ambao wanaambatana na wanaume wenzao, kitendo ambacho ni kinyume, ni tofauti na kile ambacho Mungu anataka sisi tuweze kuenenda ama tuweze kutenda. Ni maagizo ambayo hayapitwi na wakati, ni maelekezo au ni mambo ambayo hayapitwi na wakati, hayakupitwa na wakati tangu mwanzo, lakini hayatapitwa na wakati katika maisha haya na hayatapitwa na wakati katika maisha yajayo. Halo, tukiishi kulingana na namna ambavyo Mungu anatutaka, tukiishi kulingana na maelekezo ya Mungu, tutakuwa na maana ya kuishi katika ulimwengu. Tutakuwa na maana ya kuishi katika ulimwengu. Lakini kama tukitenda vinginevyo, hatutakuwa na maana ya kuishi katika ulimwengu huu. Hata kama tungeishi miaka 100 katika ulimwengu huu kinyume na maagizo ya Mungu, miaka yote hiyo haitakuwa na faida, haitakuwa na maana katika maisha tunayoishi. Nikupendekezee jambo hili asubuhi hii ya pekee. Kubali na amua kuchagua kuishi kulingana na maagizo ya Mungu. Kama namna ambavyo tumeyajifunza, muombe Mungu akusaidie kuishi kulingana na maagizo yake, mambo ambayo hayapitwi na wakati. Neno la Mungu tumelijifunza, tumejifunza sheria ya Bwana, lakini tumejifunza kwa ufupi kuhusiana na taratibu za ndoa, kuhusiana na mahusiano ya mvulana na msichana, namna yanavyotakiwa kuwa. Mungu atusaidie tuyazingatie haya, ndiyo ambayo yatatufanya tuwe na furaha katika maisha haya, yatatufanya tuwe na furaha katika ulimwengu huu ambao Mungu amekusudia mimi na wewe tuweze kuwepo. Bwana atubariki sana. Bwana atusaidie. Tukiyajua haya ni vema tukayatenda. Bwana ayabariki maneno haya kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.